Wakulima wa vitunguu katika kaunti ya Nyeri wamekumbatia njia za kisasa za kilimo cha mmea huo. Hii ni kufuatia hasara ambayo wamekuwa wakikadiria misimu iliyopita pamoja na ongezeko la vitunguu kutoka mataifa jirani kwenye soko la humu nchini. Katika kikao cha mafunzo kilichofanyika katika eneo la Endarasha, eneo bunge la Kieni, wakulima walionyeshwa kufurahishwa kwao na mbegu za kisasa ambazo zinastahimili kiangazi na zinazotoa mazao bora na hivyo kuwahakikishia faida wanapofika sokoni.
Hatujaelewa shida ya kitunguu yetu ni gani, ile inatuma kitunguu watu watoke hapa, wanunuzi watoke hapa Kenya waende kitunguu Tanzania. Lakini serikali ingeingilia, wakulima wafundishwe jinsi wanavyostahili kutunza kitunguu chao, kulima, kupiga madawa, kwenda sokoni. Naona itakuwa ya manufaa zaidi kwa sababu hakutakuwa na hiyo kitunguu, wanunuzi wataendea hiyo kitunguu Tanzania na Ethiopia walete sokoni.
Wewe ukienda na kitunguu yako kutoka Kenya, hiyo inachukuliwa ya pili ya mwisho kwa sababu haijakomaa kabisa. So unaweza himiza wakulima wetu wakubali kitunguu yetu ikomae na imalize stage hiyo siku 90 days tunasema, na hata ikifika hizo siku 90 na haijakomaa kabisa, kwa sababu kukikuwa na baridi inaweza jivuta kidogo, angoje ikomae kabisa. Na kwa hivyo ataambia mnunuzi, kitunguu sitakuuzia hivi, nitakuuzia hivi, kwa sababu hastuki kitunguu yake itaoza.